Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Kigezo kitakachokufanya useme wimbo wako umepokelewa ni namna ambavyo idadi ya views walioutazama huo wimbo ndani ya muda mfupi ambao wanakuwa wameitazama. So ni moja kati ya vitu ambavyo mara nyingi vinatumiwa kwenye kuangalia ni nani ambaye amependwa zaidi na ni wimbo gani pia ambao umekubalika kwa namna ambavyo wimbo utakuwa umetazamwa mara baada ya kuweza kutolewa. Jux Sugua featuring Diamond Platnumz official music video is released. Ninavyoongea right now ikiwa ni kama dakika 48, almost risali zima, wimbo wa Juma Jux umeweza kuachiwa right now, na ni wimbo ambao ukijaribu kuangalia kwa undani zaidi utagundua kwamba ni wimbo mzuri sana. By the way, ni moja kati ya nyimbo ambazo kwa upande wangu mimi naweza nikasema Jux amejitahidi sana kutengeneza wimbo ambao una quality ya hali ya juu zaidi. Sasa likiwa ni chini ya risali moja, naangalia hapa wimbo wa Jux umefanikiwa kuwa na views wapatao 17,000 ambao tayari wameshaupokea. Unaweza usiamini kila ambacho kimejitokeza, lakini watu zaidi ya 17,135 ikitimiza 17,136 mara baada ya kumaliza kuangalia hapa, tayari Juma Jux ameshatazamwa na hii idadi ya watu ndani ya chini ya lisari moja. Lakini kama tunavyofahamu, mara nyingi pale ambapo wewe unakuwa umefanya jambo, kuna baadhi ya watu ambao wata appreciate, lakini pia kuna baadhi ya watu ambao wataona kama hujafanya chochote kile, yani wanaona kama vile hujafanya kitu kabisa. Sasa kwenye hao watu, kati ya watu 17,136 nikijihesabu na mimi ambao wamefanikiwa kuweza kutazama huu wimbo ambao Jux ameuachia muda mfupi ambao umepita, kuna watu wapatao 4,100 ambao wameweza kupenda kile ambacho Jux ameweza kukifanya. Lakini katika watu 17,136 kuna watu wapatao 95 hawajapenda kabisa kile ambacho kimeweza kufanywa kwenye huu wimbo ambao Juma Jux ameweza kuachia muda mfupi ambao umepita, na at the end has billion ikanibidi pia niweze kukusogezea kama ambavyo yeye ameweza kuachia ili uweze kufahamu ni nini ambacho kiko kinaendelea. Na kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kimejitokeza ni kwamba kuna watu zaidi ya 892 ambao wamecomment kwenye huu wimbo ambao Jux amewachia muda mfupi ambao wameweza kupita, na kwenye hao watu ambao wameweza kucomment, watu wengi zaidi wameweza kulala kwenye upande wa kila msanii, yani kila mmoja ameweza kulala kwenye upande wa msanii ambaye kwake ameona ni the best. Na kwa kwanza kabisa nikisoma comment ya kwanza kutoka kwa Dietrich Nyamika, anakuambia kwamba gonga likes za kutosha kwa Jux hapa Mondi ni balaa. Yani yeye haja specify ni mtu gani ambaye amemkubali, lakini all in all ni kwamba yeye ameweza kupenda wote ambao wamefanya kile ambacho kimejitokeza. Lakini pia Salim Lemax anakuambia mpe Jux na Diamond like zake, yani na yeye pia anaonekana kwamba amempenda. Diamond Platnumz lover, hit like and show your love to the world of GOAT of East Africa. Naona huyu Nasri yeye amepeleka kula zake kwa Diamond Platnumz, lakini naona kama kuna baadhi ya watu ambao wametengeneza comment ambazo zimenifanya mpaka nistaki, you see. Habarika anakuambia kama umeona vita ya mavazi weka hapa, na kusogeza muda sio mrefu kuichambua video kwa namna ambavyo imetengenezwa. Nikiwa hapa kwenye comment section bado naona kwamba kuna baadhi ya watu ambao wanaonesha ushabiki wao zaidi huko sehemu gani. Kwa mfano Starboy 001 anakuambia WCB for life, hashtag Simba, kama umemkubali weka like yako hapo. Diamond Platnumz amepata hapo kile tunachokiita yeye kwa upande wake shabiki ambaye amejitokeza kwa mara ya kwanza. Leo nimekuwa wa pili, naomba like zenu, nadhani hii haihusiani, lakini all in all jokes like from Holland.
Jux like from Holland. Kuna huyu ambaye amependa kile ambacho Jux amekifanya, lakini pia namna ambavyo ameonekana. Sasa naomba nikupeleke live kwenye kile ambacho kimejitokeza kwenye wimbo wote, yani wimbo kamili, namna ambavyo Diamond amefanya, lakini pia namna ambavyo Jux amefanya live kwenye huu wimbo bwana. Ukiangalia namna ambavyo imetengenezwa, cha kwanza, location ya kwanza kabisa imetengenezwa wakiwa pembezoni, warembo wanaonekana pande zote, yani kulia na kushoto kwa Jux, lakini pia kulia na kushoto kwa Diamond Platnumz. Na Jux anaonekana kutupia African Boy nguo fulani hivi nyeusi, kiatu cheupe, lakini pia amevalia kama tracksuit ya suruali, na ndo kitu ambacho ameamua kukivaa. Kwa upande wa Diamond Platnumz ama Nasibu Abduli, kwa upande wake yeye ametupia rangi fulani hivi kama ya kijani hivi, kuanzia kiatu kijani, lakini ukija pia juu kijani, na ameweza kuvalia kimzula fulani hivi na chenyewe ambacho kinamfanya aonekane poa kabisa. Lakini all in all ni kwamba wote hapa mwanzoni wanaonekana kufanya vizuri kwenye swala la mavazi, na ukiachana na swala la mavazi tu, mambo mengine ambayo wanajaribu kuyaona hapa katikati ni kwamba wakati wanaanza, pikipiki ya kwanza ameikaria mrembo, pikipiki ya pili akaikaria mrembo pia, na kwa nyuma amesimama warembo kama watatu hivi. So hapa haraka haraka naona warembo watano, lakini ni zaidi ya watano nikisema nianze kuhesabu mmoja baada ya mwingine. Na kitu kikubwa ambacho kinaendelea ni kwamba location zimebadilishwa mara nyingi. Location ya kwanza inaonekana Diamond Platnumz akiwa na Jux, wote wakiwa wanafurahi kile ambacho kinaendelea. Na kwa hapa kwa upande wa Jux na Diamond Platnumz walitawala sana eneo, lakini mara baada ya kumaliza waliwapa nafasi warembo, na warembo kama nikihesabu hapa wako wanne ambao wako wanacheza, na kila moja kwa namna ambavyo anaweza anaonesha uwezo wake binafsi. So ni moja kati ya vitu vikubwa zaidi ambavyo mimi naweza nikawa naviona hapa live. Kama wewe pia umebahatika kuweza kutazama hii video, basi unaweza ukawa na pointi nyingi zaidi ya hii kwa upande wako pia. Lakini kitu kingine kikubwa zaidi ambacho kinaonekana right here ni kwamba location imetumika nyingine ambayo inaonyesha wakiwa kwenye jumba au nyumba ambayo imepambwa vizuri kwa rangi nyeupe, full white sehemu zote. Na kwenye hii nyumba anaonekana Diamond Platnumz, lakini pia anaonekana Jux, wakati Diamond Platnumz amechukua location ambazo zinamuonesha akiwa kwenye mavazi ya aina mbili. Vazi la kwanza ni full white, lakini kwenye hii full white pembezoni pia amevalia kikoti fulani hivi cha rangi ya blue, na pia kwenye upande wa kiatu cha chini kinaonekana kutumika cheupe pia. Lakini vazi lingine kabisa ambalo amelitumia ni vazi la rangi nyekundu. Rangi nyekundu imeweza kutumika na ameweza pia kutokelezea kwa kile ambacho kinaonekana. Yaani huyu jamaa kwenye swala la mavazi naona ni vita vita. Kwa upande wa Jux pia the same, he's doing great na anaonekana pia kufanya vizuri. Anaonekana kwenye mavazi aina tofauti tofauti, na yeye pia anaonekana kwenye suruali fulani hivi rangi nyekundu, na anaonekana pia kuvalia shati ambayo ni ya maua maua, lakini pia imemixiwa na nyeupe kwa mbali, na it is fine, it is good, inaonekana kuwa poa pia kwa namna yake. Lakini pia tukiachana na hiyo, kuna location nyingine ambayo wameitumia, location fulani hivi ambayo wote wana celebrate, lakini Diamond Platnumz anaonekana amekaa kwenye gari, then wakaiwashia taa za blue fulani hivi na walembo sita, watatu upande wa kushoto, watatu upande wa kulia, japo kwa haraka haraka ukiangalia utawaona wawili wawili. Yeah, so ukisema tunahesabu wataonekana kama warembo wapatao wanne, kila mmoja akiwa na enjoy kwa namna vile ambavyo yeye pia ameweza kuparticipate. Ni moja kati ya mazingira ambayo yameonekana kwenye huu wimbo, lakini all in all ni kwamba Jux kama kawaida tunamfahamu ni mzee wa fashion, ametisha sana kwenye huu wimbo. Coming to Diamond Platnumz pia kama tunavyofahamu ni mzee wa chords, pia ametisha kwenye huu wimbo. Wimbo umetengenezwa na Ken from Zoom Production, ambayo most of the time tumekuwa tukiona ikisimamia kazi zote za Nasib Abdul aka Diamond Platnumz. Still bado kuna story nyingi ambazo zinaendelea, lakini hivyo ndivyo ambavyo wameamua kufanya kwenye huu wimbo wa Sugua, wimbo unaomilikiwa na Juma JUX, lakini akimshirikisha Diamond Platnumz, official released video ndani ya risali moja ambalo limepita. Stay tuned hapa hapa ndani ya HBTV. I'm out.